SSP Yussuf Kamotta ni RTO wa Dodoma. Leo tumeamkia hapa stendi, mimi pamoja na wasaidizi wangu. Tuko katika zile operesheni zetu za kawaida za kuhakikisha wananchi wanasafiri salama katika mkoa wetu wa Dodoma. Operesheni zetu ni za kudumu na ni endelevu. Kwanza tuna mpango kazi wa masaa 24. Katika stendi hii hapa tuna chumba chetu kile pale cha ukaguzi. Kuna maveko inspector wanakesha hapa. Asubuhi inaamka timu kubwa, na baada ya hapo kuna wengine wanaendelea kuwepo hapa wawili kwa masaa 24 na askari pale. Magari yakipita yanakaguliwa. Vile vile tuna mfumo wa VTS pale. Tunaangalia mwendokasi wa magari. Kila gari inayoingia humu inakaguliwa. Kama gari ime overspeed tunachukua hatua. Huo mfumo tunao hapa na kule ofisini mkoani pale kwangu tunao. Kwa hiyo kama hapa hawajabaini pale wanabaini. Tunaweza kuchukua hatua mara moja katika magari yanayoingia katika mkoa wetu yaliyokuwa yame overspeed. Tuna highway patrol za mchana na usiku. Ukiingia mpakani kwetu kule wilaya ya Bahi utakuta, ukienda Kongwa utakuta, Mtera utatukuta, Kondoa pamoja na kule Bareko utatukuta. Vile vile tuna Beria. Kwa hiyo katika ukaguzi wa leo, kwanza tuliwakusanya madereva tukaongea nao, tukawakumbusha wajibu wao kuendesha magari kwa kufuata utii wa sheria bila shuruti. Na dereva atakayekiuka kama kwenda mwendo kasi, kuovertake magari mengine bila kuchukua tahadhari na makosa mengine yote ya kibinadamu, tutachukua hatua kali sana. Hatutokuwa na muhali na dereva yote asiyofuata sheria za usalama barabarani. Hatua zetu ni kali, ikiwemo kuwafungia leseni na kuwapeleka mahakamani. Tumetoa elimu kwa madereva, tumeingia kwenye magari, tumetoa elimu kwa abiria. Baada ya elimu, kinachofuata tulikuwa na ukaguzi wa magari. Niko na timu yangu ya Maveco Inspector. Lakini katika ukaguzi leo tumekagua jumla ya magari kama 40 hapa. Katika ukaguzi huo tumebaini magari matano ambayo yamekuwa na mapungufu. Mengine yatafungiwa kabisa na mengine yakirekebishwa hayo mapungufu yataendelea na safari. Kwa mfano ile basi la Nasri kama mliona nyie, tumeingia chini kule kwenye stabilizer link tumekuta imefungwa na kamba. Pamoja na taa sio nzuri na mifumo mingine. Gari sio haliko vizuri kwa ujumla. Kwa hiyo hilo tumelifungia kabisa. Na kuna basi lingine la Shukrani na lenyewe tumelikuta lina changamoto na lenyewe hilo nalo tumelifungia. Kuna basi la Bright Light, hilo nalo limeonekana lina changamoto. Tumewapa nafasi watengeneze, likisha kuwa tayari litafanywa reinspection ili liweze kuendelea na safari. Kuna basi lingine la Tembo, na lenyewe tumewapa nafasi wafanye marekebisho. Na kuna basi lingine la Simba Mtoto na lenyewe tumewapa nafasi wafanye marekebisho. Wakishafanya marekebisho tutafanya reinspection. Tukijiridhisha limerudi katika hali ya kawaida tutaliruhusu liendelee na safari. Swala la kutengeneza gari ni swala la tajiri, sio la dereva. Kwa hiyo kama tajiri ataruhusu gari lake au chombo kibovu kiingie barabarani, tukikibaini, tukikikamata, na yeye mmojawapo tunampeleka mahakamani. Pili, tunampeleka dereva, naye amekubali kuendesha gari bovu. Kwa hiyo natoa wito wamiliki wa vyombo watengeneze vyombo vyao na madereva wasikubali kuendesha magari mabovu. Hata kama basi hapa stendi lina changamoto, dereva anaweza akatuuma masikio, sisi tumeapa, tuna kiapo, hatutosema kama ametuuma masikio. Tunachukua hatua, tunalikagua na huo ubovu tunausema, tunaubainisha. Lengo ni kuhakikisha wananchi wetu wanayetoka katika mkoa wa Dodoma wanasafiri kwa usalama.
Mimi naitwa Masere Njile Masere, nimetokea Maswa. Kwa hapa sasa, changamoto kama hizi inakuwa kazi kubwa sana, kwa sababu mimi hapa kama ukicheki naenda mbali, unaona, inategemea kwamba sasa hivi nilikuwa kwamba nitegemea nifike saa 5 Dar es Salaam au saa 6. Ina maana mimi sasa naendelea na safari zangu. Sasa kama ni hivi sasa inakuwa changamoto kubwa. Mimi ninavyoshauri tu hawa mabosi wetu wa magari au waendeshaji hawa wa magari wawe makini tu kukagua chombo chao kiwe salama salimini, kifikishe abiria zao salama. Sio kwamba aangalie pesa tu pasipo kuangalia chombo chake.